Audhu billahi samiul alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi sharh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Hakimu bin Hizam, Hakimu bin Hizam ndio tunamsoma sahaba wetu wa leo. Mtume anasema sallama, inna bimakkata la arba'ata nafari arba'u bihim ali shirki. Inna bimakka, hakika katika mji wa Maka, la arba'ata nafarin, kuna watu wanne. Arba'u bihim, na waepusha wao, alishirki, kutokana na shirki, au arba'u bihim, na waweka mbali wao, alishirki, kutokana na shirki. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa arghabu lahum fil islam, na nawapendelezea wao kwenye Uislamu, napenda kwa wao wawe Waislamu. Ahaduhum, mmoja katika hao, Hakimu ibn Hizam. Hal ataka naba'u hadha sahabi, je, imewahi kukufikia habari muhimu ya huyu sahaba? Laqad sajjala tarikhu, tarikhi imepata kuandika, annahu, ya kwamba sahaba huyo tunamzungumza hapa, almauludu alwahid, ni kitoto kilichozaliwa cha kipekee, alladhi, kitoto ambacho ulida dakhila alkaaba almuazzama, alizaliwa ndani ya Kaaba ile kuadhimishwa na kutukuzwa. Amma qissatu wiladatihi, ama kisa cha kuzaliwa kwake, fa khulasatuha, kwa ufupilizo wake, yani kwa ufupi, kwa kukifupisha kisa hicho, anna ummahu, ni kwamba mama yake, dakhalat, aliingia, ma taifati min atrabiha, pamoja na kikosi kikundi cha rika lake mama huyo, ila jawfil Kaaba, ndani ya Kaaba. Sawa bana, litafarruji alaiha, kwa ajili ya kujifariji kupitia Kaaba ile, kujiingizia furaha, kujiondolea huzuni. Wakanat yaumaidhin, na ilikuwa zama hizo, maftuhatan, ni ile kufunguliwa Kaaba hiyo, limunasabatin min almunasabati, kwa munasaba miongoni mwa minasaba, yani kama ilikuwa kuna shughuli ya sikukuu labda au hivi. Wakanat walidatuhu andhaka, na alikuwa mzazi wake wa kike zama hizo au nyakati hizo, katika muda huo, hamila bihi, alikuwa ni mwenye kubeba mimba ya mtoto sahaba huyo. Fafajaaha almakhadu, ghafula akaijiwa na uchungu. Wa hiya fi dakhili alkaaba, naye akiwa ndani ya Kaaba. Falam tastati', hakuweza mama yule, mugharadataha, kuondoka pale ndani ya Kaaba.
Kuihama yani. Fajia laha, akaletewa yeye mama huyo, binit'in, ngozi ya ngamia. Fawada'at mauludaha alayhi, akamzalia mtoto wake juu ya ngozi ile ya ngamia. Nit'i ni kipande cha ngozi, ngozi lakini ya ngamia. Nit'u. Wakana dhalika almauludu, na alikuwa huyo mwenye kuzaliwa anaitwa Hakima bin Hazami bin Khuwailid, wa huwa ibnu akhi ummi almu'minina sayyidati Khadija, mtoto wa nduguye ummu almu'minina sayyidat Khadija. Billahi minash shaitani rajim. Binti Khuwailid radhiallahu anha wa ardaha. Nashaa, alikuwa makuzi Hakimu bin Hazami fi usratin, katika familia ambayo ariqati nasabi, ni tukufu kwa nasaba, aridhati ljahi, yenye ukubwa wa heshima, wasiati tharai, mali nyingi, ni watu wane fedha, matajiri. Wakana ila dhalika aqila, lakini zaidi ya hapo alikuwa ni mtu mwenye akili, saria, mtukufu, fadilan, mwenye ubora. Fasawadahu qaumu, wakamfanya kiongozi watu wake. Wa anatu bihi, wakambebesha kwayo mansiba, cheo, arifada, chakulisha chakula. Fakana yukhriju min malihi alkhas, fakana alikuwa yukhriju, zikitolewa, min malihi alkhas, katika mali yake mwenyewe maalum, ma yurfidu bihi almunqatiina, kwa kuwapa chakula na kuwasaidia wale waliokatikiwa, min hujjaji baiti llahi lharami fi ljahiliya, wale waliokatikiwa kwa ajili, walikuja kwa ajili ya ibada. Sawa mabana, na nani yangu nimeisahau kitambaa hivi, vitambaa vyangu vya mafua hamna hapo nje. Yaani mimi bana mafua yananitesaga. Tatizo yani mimi niugue maradhi yote lakini sio mafua, yananisumbua sana. Hapo hamna mtu hapo. Basi. Naam. Sijapaona.
Wakana yukhriju min malihi ma yurfidu bihi.
Ma yurfidu bihi almunqatiina, ile mali aliyokuwa akiwapa wale waliowafikia pale wageni, kama watu wamekatikiwa wanawasaidia. Sasa alikuwa zikitolewa katika mali zake pia. Sawa. Mafua yananikosesha utulivu, ndio shida inapoanzia, na hii yote ni huyu kaka.
Waqad kana Hakimun sadiqan hamima, na alikuwa huyu Hakimu ni rafiki wa karibu sana lirasulillahi salawatullahi wasalamu alayhi kabla an yubatha, kabla hajapewa utume. Fahuwa, basi yeye, wa in kana akbara min an-nabiy al-karim, alikuwa ni mkubwa kuliko mtume fi khamsi sanawati, kwa miaka 5, illa annahu kana ya'lafuhu, isipokuwa yeye alikuwa akimpenda mno, wa ya'nasu bihi, na akilewazika naye, wayartahu, na akiburudika na kustarehe, ila suhbatihi, kwa kuambatana naye, wa mujalasatihi, na kukaa naye. Wa kana rasulu sallallahu alaihi wasallam yubadiluhu wudda biwuddi, alikuwa akimbadilishia penzi juu ya penzi, wa sadaqatan bisadaqa, na urafiki kwa urafiki. Thumma jaat asiratul qurba, kisha yakaja mafungamano ya ukaribu ya ujamaa, fawathaqat, yakaimarika, ma bainahuma, kwa yale yaliyo baina ya watu wawili, min alaqa, kwa mafungamano. Wadhalika, na hilo, hina tazawaja nabiyu sallallahu alaihi wasallam min ammatihi Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha. Waqad taajabu ba'da kulli waqad taajabu ba'da kulli alladhi basatnahu lak, utaona ajabu, utashangaa baada ya yote tumekukunjulia kwa maelezo marefu, min alaqati, kuhusiana na mafungamano ya Hakim, ya huyu Hakim bi Rasuli alayhi salatu wassalam. Idha alimta, pale utakapojua, anna Hakima, kwamba huyu Hakim lam yuslim, hakusilim, illa yauma alfathi, isipokuwa pale siku ya Fath Makka. Haithu kana qad madha, pale ambapo alikuwa ameshakwenda, ala ba'thati rasuli salawatullahi wasalamu alayhi ma yazidu ala 20 ama. Haithu kana qad madha, pale ambapo ilikuwa imeshapita, ala ba'thati rasuli, juu ya kubathishwa mtume salawatullahi wasalamu alayhi, ma yazidu ala 20 ama, kiasi cha kupita miaka 20. Faqad kana almadhununu, hakika ilichokuwa kinadhaniwa na kutarajiwa, birajulin mithli Hakimi, kwa mtu wa mfano wa Hakim bin Hizam, sawa, habahu Allahu, Mungu kampa dhalika alaqla rajaha, ile akili kali, wayassara lahu tilka alqurba alqariba, na Mola kamrahisishia kumpa ule ukaribu wa karibu, min nabii salawatullahi wasalamu alayhi, kuwa na mtume, an yakuna awwala almu'minina bih, angekuwa ndio wa kwanza katika waumini kumwamini mtume, walmusaddiqina lida'watihi almuhtadina bihadihi, na awe ni mwenye kuongoka kwa mwongozo wake. Walakinaha, lakini yeye mashiatullah, mapenzi ya Mungu, wa masha Allahu kana, na ataka Mungu anakuwa. Wa kama naajabu nahnu, na kama tunavyoshangaa sisi, min taakhuri islami Hakimi bin Hizam, kutokana na kuchelewa usilimu Hakim Hizam. Faqad kana yaajabu huwa nafsuhu min dhalik, yeye mwenyewe alikuwa anashangaa nafsi yake, ilikuwaje bwana? Fahuwa ma kada yadkhulu lislama, yeye alipoingia kwenye Uislamu, wayatadhawaku halawata aliman, na kuonja utamu wa imani, hata jaala paka akawa yaaddu banana nadami, anauma vidole, anang'ata vidole vyake kwa majuto, ala kulli lahdhatin qadaha, kutokana na kila muda na kipindi alichokimaliza, min umrihi, kwenye umri wake. Wa huwa mushriku billah mukadhibun linabii, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mwenye kumkadhibisha mtume wake. Falaqad raahu ibnuhu ba'da islamih, mtoto wake siku moja alipata kumuona huyu Hakim baada ya kusilimu kwake, yabki, analia. Faqala, akasema, ma yubkika ya abata, e babangu kipenzi, ni kipi kinachokuliza? Qala, akasema, umurun kathiratun kulluha abkani ya bunayya, ni mambo mengi yote hayo yananiliza. Awaluha, la kwanza lake katika hayo mengi, butu uislami, ni ule uzito wa kusilimu kwangu. Mimma jaalani, katika mambo ambayo yamenifanya mimi usbaku, nipitwe, ila mawatina kathira, maeneo mengi mengi, swalihati, mema. Hata lau annani, hata kama mimi anfaqtu mil al-ardi, nitatoa kujaa kwa ardhi dhahaba, dhahabu, lama balaghtu shay'a minha, sintofikisha chochote katika kiasi hayo yaliyonipita. Thumma inna Allaha anjani yauma Badri, kisha Mwenyezi Mungu aliniokoa mimi siku ya vita vya Badri, wakati upande wa makafiri, wa Uhud, na upande wa Uhud wakati niko upande wa makafiri. Faqultu yauma idhin fi nafsi, nasema kutokana na siku hiyo kwenye nafsi yangu, la ansur baada dhalika Quraish ala rasulillah, sito wasaidia makuraishi dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala akhruju min Makka, na sitatoka Makka. Fama labithtu an jurirtu ila nusrati Quraishi jarra, sikuchukua muda mrefu kidogo nikaona nimesukumwa na makuraishi, kusukumwa kwa nguvu kupelekwa huko. Nadhani tulisoma katika Nurul Yaqin. Thumma innani, kisha mimi, kuntu kullama hamamtu bilislam, kila nikinuia kuingia kwenye Uislamu, nadhartu ila baqaya min rijalati, natizama katika waliobaki baki katika wanamume na watu Quraish, lahum asnanun, ni watu wenye umri mrefu, wa aqdarun, na vyeo, mutamassikina bima hum alayhi, wakiwa wameng'ang'ania kushika yale yale walionayo, min amri jahiliya, katika mambo ya jahilia. Fa aqtadi bihim, basi mimi nawafata wao, wa ujarihim, na ninakuwa nao karibu katika hayo. Wa ya laita anni lam af'al, oh, natamani mimi nisingefanya hayo. Fama ahlakna illa iqtida biabaina wa kubaraina, hakuna kilichotuangamiza sisi isipokuwa ni kufuata baba zetu na wakubwa wetu. Falima la abki ya bunayya, kwa nini nisilie ewe mwanangu? Wa kama ajabna nahnu, na kama tunavyoshangaa sisi, min taakhuri islami Hakimi ibn Hazami, kuchelewa kwa kusilimu Hakim ibn Hazami. Wa kama kana yajabu huwa nafsuhu min dhalika aidha, kama vile vile yeye alivyokuwa akiona ajabu nafsi yake pia. Fa inna an-nabiyya salawatullahi wa salamu kana yajabu min rajuli lahu mithlu hilmin Hakimin ibn Hazami wa fahmihi. Mtume pia alikuwa anashangaa mtu kama yeye, mfano wake mtu mwenye busara Hakim ibn Hizam, mtu mwenye ufahamu. Kaifa yakhfa alayhi alislamu, vipi nafichikana juu yake Uislamu. Wa kana yatamanna lahu, alikuwa akitamani mtume kwake yeye, walinafari, na kwa kikundi, alladhina hum, ambao wao ala shakilatihi, wako katika namna yake hiyo hiyo. Ayubadiru, wafanye haraka, ila dukhuli fi dinillah, kuingia katika dini ya Allah. Wa fi lailati allati, na katika usiku ambao sabaqat, uliotangulia fatha Makka, qala alayhi salatu wassalam li ashabihi, Mtume alisema kwa masahaba zake, inna bi makkata la arba'ata nafarin arba'u bihim ani shirki, hakika Maka kuna watu wanne mimi ninawaepusha na shirki.
Wa arghabu lahum fil islam, na napendelea wao kuwa katika Uislamu. Qila wa man hum ya Rasulullah, tunasema ni kina nani hao? Qala Attab ibn Usaid wa Jubair ibn Mut'im wa Hakim ibn Hazam wa Suhail ibn Amr. Wa min fadlillahi alayhim annahum aslamu jamia, na kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu kwamba wao walisilimu wote. Wa hina dakhala rasulu salawatullahi wasalamu alayhi Makka fatihan, Mtume alipoingia Makka kwa ajili ya kufungua Makka, aba illa an yukarrima Hakima bin Hazami fa amara munadia an yunadia. Mwenyezi Mungu alitaka amkirimu huyu Hakim bin Hazam, fa amara munadia an yunadia, Mtume akamwamrisha mwenye kunadi anadi, man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fahuwa amin, huyu atakuwa ni mwenye amani akisema maneno hayo. Wa man jalasa inda alkaaba, na atakayekaa mbele ya Kaaba, fawadaa silahahu fahuwa amin, akaweka chini silaha yake, huyo niko katika amani. Wa man aghlaqa alayhi babahu, na yule atakaofunga mlango wa nyumba yake akakaa ndani, fahuwa amin, yuko katika amani. Wa man dakhala dara Abi Sufyana fahuwa amin, na yule atakayeingia katika nyumba ya Abi Sufyan atakuwa yuko katika amani. Wa man dakhala dara Hakimi bin Hazami fahuwa amin, na yoyote atakayeingia nyumba ya Hakim bin Hazami atakuwa katika amani. Wa kanat daru Hakim bin Hazami, na ilikuwa ile nyumba ya Hakim bin Hazami fi asfali Makka, iko katika sehemu za bondeni kule za Makka. Wa daru Abi Sufyan fi a'laha, na nyumba ya Abi Sufyan iko sehemu ya miinuko ya juu. Aslama Hakim bin Hazami islaman, alislimu Hakim bin Hazami Uislam, malaka alayhi lubba, uliomiliki na kutawala akili yake. Wa amana imanan, na aliamini imani, khalata damahu, iliyochanganyikana na damu yake. Wa mazaja qalbahu, na kuchanganyikana na moyo wake. Wa ala ala nafsihi, na aliapa kuiapia nafsi yake, an yukaffira an kulli mawqifin, na atafuta kwa kila kikazi, waqafahu, au kisimamo alichokisimama fil jahiliya, au nafaqatin anfaqaha, au to aliyolitoa, yani chochote alichokitoa, fi adawati rasulillah, katika kufanyia uadui mtume, bi amthaliha, kwa mfano wake. Waqad barra biqasamihi, na alitendea wema kiapo chake, min dhalika, kutokana na hilo, annahu alat ilayhi, hakika yeye aliapia kwamba wapi nipito hapo, min dhalika, kutokana na hilo, annahu ni kwamba yeye alat ilayhi, iliamia kwake, daru nadwata, jumba la mikutano, hiya daru ariqa, nao ni jumba la kale, dhata tarikhi, lenye tarikhi kubwa. Fafiha, ndani yake, kanat ta'khiru quraishun mu'tamaratiha, walikuwa kifunga wa Makuraishi mikutano yao kwa kuamua mambo, fil jahiliya, katika zama za jahiliya. Wafiha, na ndani yake, ishtama, walikuwa wakikusanyika, saadatuhum, mabwana wao, wakubarauhum, na wakubwa wao, liyatamiru, kwa ajili ya kuweka mikutano, birasulillahi, kwa ajili ya kumshambulia mtume. Fa arada Hakim, alitaka Hakim bin Hazami an yatakhallasa minha, ajiepushe na hilo. Wakaannahu kana yuridu, kana kwamba yeye alikuwa anataka an yusdila, ateremshe sitara, pazia, min nisyani, kutokana na kusahau, ala dhalika almadhi albaghidhi, juu ya hayo yaliyopita ni kuchukiza. Fabaaha, akaiuza ikulu, bimiati alfi dirhami, kwa darahim 100,000. Faqala lahu qail, akasema mwenye kusema kumwambia, min fitiani Quraish, katika vijana wa Kiquraish, laqad bi'ta makrumata Quraish, umeuza jengo lenye kuheshimiwa lenye heshima kwa Makuraishi ya ammi, ewe ammi. Faqala lahu Hakim, Haihata bu'dan bu'dan, hilo liko mbali ya bunayya. Dhahabatil makarimu, yameisha kufa na kutoweka matukufu, kulluha yote. Walam yabqa illa taqwa, haikubaki isipokuwa utukufu ni kumcha Allah. Wa inni ma bi'tuha illa liashtariya bithamaniha baitan fil janna, na mimi sikuuza ikulu hii isipokuwa ni kununua kwa thamani yake nyumba peponi. Wa inni ushhidukum, na mimi nakushuhudisheni kwa Mwenyezi Mungu, annani, ya kwamba mimi ja'altu thamanaha, nimeiweka thamani yake fi sabilillahi azza wa jalla. Wa hajja Hakim bin Hizam baada islamih, alihiji Hakim bin Hizam baada ya kusilimu kwake. Fasaka amamahu miata naqa, aliswaga mbele yake ngamia mia, mujallala biathwabe, ikiwa zimefunikizwa kwa manguo zahia yenye kung'ara sana. Tulisema zahia ni ile kama nyekundu nyekundu sana, ni kama ni blue ni blue sana, yani nguo ilikuiva, rangi ilikuiva eh. Thumma naharaha jami'aha, kisha akazichinja zote kwa ujumla wake, taqarruba ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha mbele ya Allah. Wa fi hajjatin ukhra, na katika hija nyingineyo, waqafa, alisimama fi Arafati, katika Arafa, makamu ya Arafa pale viwanja vya Arafa, wa mahu, na pamoja yake mi'atu min abidi, watumwa 100. Waqad jaala fi unuki kulli wahidin minhum, na alikuwa ameweka katika shingo ya kila mmoja miongoni mwao taukan, kidani min alfidda, cha fedha, nakasha alaihi, alichokifanyia naksh, alichokiandika. Utaqau lillah, waliwachwa huru kwa ajili ya Allah azza wa jalla, an Hakimi, kutoka kwa Hakimi bin Hizam. Thumma ataqahum jamia, kisha wote akawacha huru. Wa fi hajjati thalitha, katika hija ya tatu, saqa amamahu alfa sha, aliswaga mbele yake mbuzi 1000. Naam, alfa sha ndiyo mbuzi 1000. Wa araqa damaha, akamwaga damu yake, kwa maana akazichinja kuliha zote, fi Mina, pale Mina. Wa at'ama bihulumiha, akalishiliza kwa nyama ya mbuzi wale fuqara almuslimina, mafakiri wahitaji katika Uislamu, taqarruba lillahi azza wa jalla, kwa kujikurubisha mbele ya Allah azza wa jalla. Wa baada ghazwa Hunain, na baada ya vita vya Hunain, saala Hakim bin Hizam Rasulullah, alimuuliza min alghanaim, kutokana na zile ghanaim, nini mbuzi na kondoo. Faatahu, akampa ngawira akampa. Thumma saalahu faatah, kisha akamwomba tena akampa. Hata balagha ma akhadhahu mi'ata ba'ir, mpaka akafikia ngamia 100. Wakana yaumaidhin haditha islami, wakati huo alikuwa ni bado mgeni katika Uislamu. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Hakim, Mtume akamwambia mtu, inna hadha almala hulwatun khadira, hakika mali hizi ni tamu zenye kuburudisha macho, kwamba kijani kibichi. Faman akhadhahu bisakhai nafsi, bisakhawati nafsi, kwa yule mtu atachukua kwa kujitosheleza kwa nafsi, burika lahu fi, atabarikiwa. Waman akhadhahu biishrafi nafsi, na yule atachukua mali hizo kwa kujitukuza nafsi yake, lam yubarik lahu fi, hatubarikiwa. Wakana kalladhi yaakulu wala yashba, atakuwa ni kama yule anaokula lakini ashibi. Waliyadul ulya khairu min alyadi sufla, na mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule unakutoa, chini ni ule unakupokea. Falamma samia Hakim bin Hizam dhalika min ar-rasuli alayhi salatu wasalam, aliposikia kutoka kwa Mtume, kala, akasema, ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq, na mwapia yule ambaye alikutuma kwa haki, la as'alu ahada ba'daka shay'an, sitomuuliza baada yako chochote yoyote, wala akhudhu min ahadi shay'a, na wala sitochukua kutoka kwa yote chochote, hata ufariqa dunia, mpaka niage dunia. Wabarra Hakimun, alifanyia wema Hakim, biqasamihi, kwa kiapo chake, asdaqal birri, ukweli wa wema. Wa fi ahadi Abi Bakari daahu Siddiqa akthara min marra, zama za Abubakar Siddiq alimwita zaidi ya mara moja, liakhdhi ataihi, kwa ajili ya kuchukua mgao wake, min baitil mali muslimina, kutoka katika benki ya Uislamu. Fa aba an ya'khudhahu, akakataa kuchukua. Walama alat alkhilaf, pindi ulipohama ukhalifa ila al-Faruq, daahu ila akhdhi ataihi, alimwita kwa ajili ya kuchukua kipawa chake, mgao wake. Fa aba, alikataa, an ya'khudha minhu shay'an aidha.
Faqama Umar fi nnas, Umar akasimama kwa mbele ya watu, waqala, akasema ushhidukum ya ma'shara almuslimin, na kushuhudisheni enyi Waislamu, anni, ya kwamba mimi ad'u Hakima, ninamwita Hakim, ila akhdhi ataihi, kuchukua kipgao wake. Faya aba, akakataa. Wadhalla Hakim kadhalika, aliendelea hivyo Hakim, lam ya'khudhu min ahadi shay'a hatta faraqa alhaya, hakuchukua kitu kwa yoyote mpaka alipoaga dunia, hakuomba. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam.